Unaweza ukazungumza maoni gani kusikia Clatous anarudi Msimbazi? Inaashiria nini?
Kwanza inaashiria jambo moja, ni dead project, project ambayo imekufa. Unajua kwa kila unapotengeneza chochote lazima uweke project. Na katika project lazima uwe na short term na long term, si ndio? Kwa ajili ya kutengeneza project yako. Project ya kuanzia 2018 ilianza 2018 ilikoma kwa sababu project iko kwa muda mfupi kulingana na wachezaji ambao waliwachukua na age yao, ilikoma mwaka 2021 kitaalamu, ambao ukisema 2018 unapata tafsiri wa wachezaji ambao wachukuliwa Azam almost karibia wa sita, wakina Aishi Manula, sawa, wakina Pascal Wawa, wakina Erasto Nyoni, wakina Kapombe, wakina John Bocco, ndo wakaja wakiingizwa hawa wakina kina Chama, umeelewa, wakina Kagere, wakina Okwi. Ile ilikuwa ni project ya kuanzia 2018 ilikufa mwaka 2021 kwa sababu ya vitu viwili. Ya kwanza kulingana na wachezaji age go, umri wao, kwa sababu wa kwenye mpira ulikuwa ni mkubwa na umetumika sana, kwa ilikafa kifo, lakini wakashindwa kuandaa project nyingine mpya baada ya 2021 kwenda angalau kwa miaka 5 mpaka 2026. Ndio akaanza kutokea matatizo ya kupromoka kwa timu yao. Ndio maana akaondoka kina Kagere, sio akaondoka wakina Okwi, wakija wakina yes, wakaja kina project sasa ile nyingine sasa wakina Banda, wakaja kina Kanuti, wakaja ile project nyingine wakina Duncan Nyoni, umeelewa sijui? Wakina Sako, wakaamini hii project baada hii kufa itakuja hii project nyingine ambayo itakuja kureplace hii project ambayo imekufa. Bahati mbaya ambao walikuja sasa asilimia kubwa wakashindwa kutengeneza timu yao kama ya msimu uliopita. Baada ya kuona sasa ndani ya miaka 2 ambayo tunategemea hiyo project kwa kubwa kina Chikwende kina nani itaenda juu zaidi, ikafanyaje? Ika downfall. Baada ya ku downfall akafanyaje? Ile project baada ya kushindwa kina Sako, kina Banda, kina Duncan Nyoni, wakina Chikwende ambao walikuja wakaona hii sasa imeshindwa kukliki, wakaanza sasa kufanya nini? Kuanza kuwarudisha wale ambao ni dead project, project ambayo ishafariki, ishakufa katika ukuaji. Wakaanza sasa kumrudisha kina nani? Luis Miquissone. Wakaanza kumrudisha kina nani? Kina Chama. Umeelewa? Alivyokuja tena wakakaa msimu mmoja, wakaona wale wachezaji bado wanashindwa tena kuleta ushindani Afrika na ndani ya ligi kwetu. Wakawaondoa, Miquissone akaachwa, Chama akaondoka Yanga Sports Club, umeelewa sijui? Wachezaji wengine wale wakaondoka. Tafsiri yake ni nini? Kwa wale ambao umewaleta ile project ambayo ya mara kwanza ambao angalau walionyesha mwanga, walivyokuja kwa mara ya pili wakafeli. Na best
Mbona Manchester United walimrudisha Ronaldo?
Sikiliza kwanza kitu kimoja. Tunazungumza daraja la Cristiano Ronaldo. Yaani Ronaldo amzungumzi daraja lake.
Tunazungumza daraja la Chama. Kaenda Singida akachukua MVP kule. Huyo Chama kaipeleka nili makundi.
Sikiza, sikiza.
Singida.
Sikiza, sikiza basi. Kwanza akaenda kula akuwa MVP, akuchukua MVP na ameenda Singida baada ya kukosa nafasi kwenye klabu ya Yanga. Si ndio? Alikuwa mweki nje Stephane Aziz Ki, wala alikuwa mweki nje Pacome, wala alikuwa mweki nje Max Nzengeli. Baada ya kukosa nafasi kwenye timu bora akaenda Singida Black Star. Kaenda kwenye kombe la shirikisho. Singida kwa nafasi ya ngapi? Ili tuone mchango wake. Singida sanabuza mkia katika kundi lake. Yaani mchezaji ambaye amesaidia Singida kubuza mkia katika kombe la shirikisho, wewe unamchukua awe key player katika timu yako na CAF Champions League. Kani kati ya CAF Champions League na shirikisho lipi mashindano magumu? CAF Champions League. Huku shirikisho Singida na buza mkia. Mchango gani ambao umesaidia kubuza mkia ndio unasema ndio mchango? Kwa huyu nimezungumza vitu vingi. Nimezungumza kwanza uwezo wa mchezaji, nimezungumza project na nimezungumza umri. Klabu ambayo yenye malengo, yenye malengo, yenye malengo Haiwezi kuwa na Chama.
haiwezi kuendelea na Chama. Sawa.
Hiyo manake ni changamoto ambayo mashabiki na viongozi wanatakiwa waelewe, hawezi kuwa uwe akawa msaada kwenye klabu yenu. Sasa hiyo ni changamoto na sio vizuri kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine, lakini tumezungumza kwa sababu kwa ajili ya kuwasaidia haya maarifa wasaidie.
Mwalimu, wewe kwenye influencer ushatoka? Kwenye influencer.
Au kile cheo umemwachia Godi Yanga? Eh? Kile cheo cha influencer.
Influencer.
Hivi ile influencer alianzisha nani ile?
Ile influencer.
Jimmy Kindoki.
Ile influencer ilikuwa ni idea ya ile ni idea ilitokana na birthday ya Galibu. Siku moja tu tuliitwa Jimmy Kindoki na mimi tukaitwa siku moja tukaambiwa tutafute watu ambao watakuja kwenye sherehe. Watu wakaja kwenye sherehe, kwenye birthday nini. Baadaye tukasema baada ya kufanya tafiti duniani, kila sehemu kuna watu ambao wana ushawishi ambao wanaweza kusupport duniani kote huko.
Ndio. Duniani kote
kuna watu ambao wana ushawishi.
Sawa, endelea.
Ikaja ile idea sasa ya kuanzisha influencer ambao ndo mashabiki sehemu mbalimbali, mashabiki ambao wenye nguvu ovo, kwa sababu influencer ilikuwepo ni idea ambao kuangalia mashabiki wa aina mbalimbali ambao wenye ushawishi, kwa sababu kuna watu wengine wanaongea na vyombo vya habari.
na ushawishi, Ah, okay, kwa kama kina Jimmy Kindoki, wakina Sekeli, Mzee wa Njiwa, Mzalamu.
Yes, sasa yani Nitakupa sababu gani kwa nini wewe influencer. Kuna wengine kazi yao wana nguvu katika mitandao ya kijamii. Lakini hawaonekani kwenye TV wala hawaonekani katika sehemu nyingine yoyote. Kuna wengine wana nguvu mara kwa mara, bahati nzuri kamera zinawavuta, lakini hawazungumzi na vyombo vya habari. Lakini kuna wengine wana kazi zao nyingine, labda kwenye Twitter ana nguvu kubwa. Kwa wale wote ukiwakusanya wale ukiweka sehemu moja unapata nani? Unapata influencer.
Kwa anashabikia Yanga na followers wengi.
Yes.
Ana watu kwa wanamfuatilia.
Wanamfuatilia huyo Yes, shabiki wa Influencer ana nguvu kwa maana yake ndio ilikopo ni muhimu kuwakusanya wale wote sehemu moja, kuweka sehemu moja.
ni shabiki wa Yanga. Huyo ni influencer.
Yes, na ni jambo zuri kwa sababu una watu wameiga.
Yupo kwenye TV, television kipindi, shabiki wa Yanga.
Yes, ana nguvu. Huyo unasema bwana huyu tumweke.
Mtandaoni ana nguvu.
Yes.
Mtandaoni ana nguvu ila yeye ana nguvu kwenye Instagram ana followers wengi ila kwenye digital YouTube anatembea.
Yes, hao wote tunaita influencer. Sasa mwingine tu mechi Yanga anacheza, mbona yule hatujamuona yule? Unaelewa? Huko watu wanaangalia bwana yule ana nguvu lazima tumweke. Kwa wote ukiwakusanya ndo unapata nani? Influencer. Yes.
Hiyo leo umenielewesha. Kisugu bwana Dosa aligoma kunielezea influencer maana yake nini?
Sasa hiyo sasa kwa sababu hilo wazo hakulijua ni nani ambao lilileta na kwa nini tulileta hiyo. Kwa sababu yule lazima ufanye utafiti. Kitu chochote kama hujafanyia utafiti hauwezi ukakijua, au kama sio mwanzishi hauwezi ukaelewa. Kwa experience ambayo amepata pointi moja, akiangalia uzito wa hawa watu wanamuona kibonde ni nani? Kibonde ni Simba ambao anaweza kuchukua home and away pointi 6, maana yake atakuwa na pointi 7, akimsubiri Petro ambaye akija Tunisia amfunga na na pointi ngapi? Pointi 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira, jinsi anavyocheza Simba na jinsi, kwa sababu ni mgeni katika mashindano ya CAF Champions League, ndio maana anapata hizo changamoto. Sasa ukiniambia anatoboa.